Leli. Kila siku mnakaa mkiamka, mnajaribu kutafuta propaganda, mnajaribu kuwagombanisha wanasimba ili watoke katika misingi ambayo wanasimba waliokuwa nayo, ili wanasimba wasiweze kusimama katika mstari. Hizo ni taarifa za uongo. Maneno machache tu niseme, taarifa za Simba zitapatikana katika vyombo vya Simba. Simba tuna vyombo vyetu vya habari vya kupeana taarifa za nini? Za Simba. Leo haiwezekani kila mtu awe na haki ya kuzungumzia taarifa za Simba. Kiukweli niseme Ahmed Ally tunaye na tunatamba naye.
Wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja mikoi, na tetesi huwa zinakuja. Kuna
Iko misemo wazee wetu wametengeneza sasa hivi haifanyi kazi. Sio kila msemo ambao usema wazee wetu unafanya kazi kwa hivi sasa. Kabla sijakujibu katika mfano wako, kuna msemo unasema samaki akioza mmoja wote, ni kweli?
Hapana.
Kwa huu msemo upo. Huu msemo upo Kwamba samaki akioza mmoja wote tufanye kazi.
Upo. Unamtoa.
Wewe inawezekana kutupa samaki wako wote? Kwa hiyo hii ni misemo tu. Hata huo msemo usemao lisemwalo lipo, pengine pia lisiwepo. Mimi nakana kwa sababu najua ni taarifa za uongo. Ahmed Ally tunaye na tunatamba naye.
Na mnatamba Kisugu, toka Ahmed Ally amejiunga na mitaa ya Msimbazi, kwako ni msemaji wa aina gani ambaye unaweza kujivunia kusema huyu anastahili kuendelea kuwepo?
Moja Salome, Moja katika wasemaji bora katika ukanda wa Afrika, lazima nakwenda kumzungumzia Ahmed Ally. Na hili ninalozungumza, juzi nilikuwa namsikia mdogo wangu Kevo, huyu mmoja katika mashabiki nguli wa Dar es Salaam Young Africans, anasema kwake yeye msemaji bora katika hivi vilabu ni Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi nasema ubora wa Ahmed katika usemaji si kwa sababu ya Simba tu, bali zima la Afrika. Na kuna kitu kikubwa amekiongeza katika mpira wetu. Lakini si msemaji tu, mimi naamini ni kiongozi ambaye mwenye weledi na uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Moja ya sifa aliyokuwa nayo ni sifa ya ujasiri. Leo hii lazima tukiri Simba Sports hatujachukua ubingwa takriban miaka 4. Lakini katika mtu anayejenga wa psychology mashabiki wa Simba wana relax na kuendelea kuisupport timu yao, lazima umzungumzie Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi kwangu ni msemaji bora, ni msemaji ambaye hajawahi, naongea kwa mdomo mpana, kutokea kwenye klabu Simba.
Hajawahi kutokea.
Kwangu Hajawahi kutokea. Ni mfano wa pekee na ni mfano wa kuigwa.
Wamepita wengi pale Simba.
Yako mengi mnazungumza kuhusu Ahmed, mnajaribu kuona namna ambavyo kumtoa katika reli Ahmed, lakini Ahmed kwa uwezo wake mkubwa aliokuwa nao na kipaji Mungu alichomjalia, bado amesimama imara, amesimama na Simba, amesimama na wana Simba na amesimama na management ya Simba. Kwangu kama nitatoa pendekezo, nitoe pendekezo kwa Ahmed, basi awe msemaji bora wa Simba wa maisha.
Awe
aitumikie Simba maisha Yes.
kwa usemaji.
Itafika muda atahitaji kupumzika.
Labda yeye
au atapata malisho mazuri sehemu nyingine.
Lakini sisi au mimi kwa namna ambavyo Ahmed anavyoenda Simba Sports, wallahi niseme natamani apewe mkataba wa maisha ndani ya Simba.
Kama viongozi wana fikra yoyote ya kumuondoa Ahmed kutokana na hizi story ambazo zipo, kama wana mpango wa kumuondoa Ahmed, una ujumbe gani kwao?
Siwezi kuzungumzia neno kama, kwa sababu najua mpango haupo. Kwa hiyo kwangu neno kama sitaki kulipa nafasi. Mimi nazungumzia nyakati ambazo zipo sasa hivi. Msemaji wa Simba ni Ahmed.
Yes.
Hivi vitu vingine ni propaganda ambavyo kuna watu wanavianzisha makusudi kwa matakwa yao na malengo yao. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, kuna watu wameshaona dalili dhahiri shairi Simba anakwenda kwa bingwa wa ligi ya NBC. Wameshindwa kupambana na Simba kwenye pitch, wanajaribu kutengeneza maneno nje ya pitch ili kuiondoa Simba katika mipango yake na mikakati yake. Focus yetu ni kuhakikisha tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC, tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Kampeni za kuendelea kuchukua ubingwa zinaendelea ligi ya NBC.
Tarehe 14, sawa? KMC Simba dhidi ya Pamba Jiji, mechi ngumu. Focus ya Simba wanatakiwa wawe huko.
Wanakaweka.
So wanakaweka wale Pamba Jiji.
Sio wanakaweka.
Wanakaweka, oye, acha watu wana tupsilindanda. Acha.
Tupu isalinda.
Hiyo Pamba hiyo yenyewe.
Na wale walichukua alama mbili.
Si ndio hii au?
Ah, we, hiyo goalkeeper anaenda mtu mmoja ndio Paulo Uchungula. Fubeki David Mwakalebela, Fubeki Abdalla Bori hiyo.
Akina
4 James Washokela, Sentafu anacheza nani hiyo? Mtu mmoja alikuwa anaitwa no, 4 Rashid Abdalla, Sentafu James Washokela hiyo.
Bitebo hapo ndani.
Bitebo bado hapo. 6 Bodansa Maumkami, 7 ya Simba mzee wa Afro.
Lakini si ndio
Kwa hiyo niwaambie tarehe 14 tuna kazi. Sisi kama mashabiki kwenda kutimiliza majukumu yetu na kwenda kuisupport timu yetu ya Simba.
Mikoi.
Ahmed Ally tunaye,
Na mnatamba naye. Tutoke kwenye hilo Mikoi Kisugu. Kinacho trend hivi sasa ni
yatima naye mtu. Iko siku atasema is enough. Ipo. Atasema
imetosha.
inatosha.
tukiamini mti ule aliupanda baba yetu, kila mmoja ana haki ya kuokota tunda lilofanyaje linalo anguka. Kama wewe kwa nguvu zako unalazimisha kwamba mti ule uwe wako, iko siku yatima atakuja na mafuta upiga moto ule.
Wote sikose.
Anasema is enough. Niwaombe sana TAKUKURU. Mimi katika taasisi naziamini zinafanya kazi kwa weredi, ni TAKUKURU. Wende wakasimame kwenye ligi yetu kwa weredi mkubwa kuhakikisha bingwa kweli anapatikana kwenye nchi. Yako mashindano yameanzishwa na leo yanachezeka. Mashindano yale yameanzishwa, kuna mikakati maalum juu ya mashindano yale. Mimi najua.
Mashindano gani Mikoi?
Wewe fuatilia kwa vyombo, kuna mechi leo zinachezwa huko. Na nyinyi waandishi wa habari mnashiriki timu zenu.
Ni hiyo mechi ambayo mimi naijua.
Mmeona mtawapataje wachezaji kiurahisi, mumalize ya kwenu mkaenda kuanzisha mechi za kiujanja ujanja, mnacheza nazo, mnakutana na wachezaji. TAKUKURU kuweni macho. Haya mashindano yameanzishwa kwa mkakati maalum kwenda kuwapatia watu ubingwa kwenye nchi. Kwa nini mashindano ya kuanzishwa ligi inachezwa? Na ndio maana fanyeni research, asilimia ya wachezaji 75 baada ya kwenda mapumziko wanacheza katika hayo mashindano. Wewe hujui? Na nyinyi waandishi wa habari mna timu yenu hamjui?
Timu ipo.
Guys, niwaombe sana TAKUKURU. Niwaombe sana. Sisi tunaamini kwenye ukweli. Na bingwa akipatikana katika kweli tutampongeza, lakini bingwa akipatikana katika magumashi tutasema.
Ikitokea mmeshinda na wao wameshinda.
Yawezekana kushinda, umeshinda kwa namna gani? Unaweza ukashinda na njaa. Je, kushinda na njaa ilikuwa haki yako? Ilikuwa sio haki yako, kwa sababu riziki yako ulikuwa umeshapata, umetia mfukoni. Mwizi Mbagala kafanyaje?
Kapita naye.
Asante Mikoi.
Nashukuru sana waandishi wa habari.